Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Watazamaji wa Global TV Online, karibuni kwenye kipindi hiki maalum. Leo tunaye kijana anaitwa Juma Eliudi Abihudi. Yeye amepata matatizo kadhaa wa kadhaa ambayo mimi sitaweza kuyazungumza kwa sababu ninaye hapa. Nitamkaribisha na ataeleza nini kilimpata ili nyinyi watazamaji muweze kusikia na muone mkasa mzima uliompata kijana huyu. Hebu elezea kwa watazamaji wetu mkasa uliokupata mpaka ukawa kwenye hali hii ambayo tunakuona leo.
Mkasa ulionikuta katika kwenye hiyo hali ilikuwa ni niingie kazini kiwandani kiko Kisemvule, wilaya ya Mkuranga, kinaitwa Zufu.
Kiwanda kinaitwaje?
Ndo niliingia kazini nikasaini saa 1:30, saa 2 kamili tunaanza kazi. Kazi yangu ni operator, kazi za mashine. Hiyo hicho kitengo nilichopangiwa pakanishinda moshi mkali, nikaomba kuhamishwa nibadilishwe kitengo. Huyo Mchina akanipiga kibao kwa Ndiyo, Mchina alikuwa anamuomba nihamishe kitengo, akanipiga kibao akimaanisha ni usumbufu, akaniambia nifuate, nikamfuata, akanitoa hapo.
Ulikuwa unamuomba nani? Mchina?
Nilikaa na wenzangu, kanitoa, kanipeleka kwenye godown jirani na hilo, ndo akanielekeza baadhi ya vitu vya kufanya hapo, yeye kaondoka. Baada ya dakika 2 nikaona hapa mbwa wanne ndo akaanza kunishambulia.
Hao mbwa ni wapo hapo kiwandani au hao mbwa wametoka wapi?
Hao mbwa waga hapo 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 kiwandani, kuna banda la mbwa hapo hapo kiwandani waga lipo.
Sasa huwa hawafungwi au ilikuwa kwaje mpaka wakakushambulia wewe?
Wale mbwa wanafungiwaga, mi naona baada ya kuomba kuhamishwa kitengo ikawa kama usumbufu kwa wale mbwa, kanisakizia. Baada ya kumwomba nihamishe hicho kitengo, wale mbwa ndo akaenda kuwafungulia mwenyewe kunisakizia. Baada ya kusakizia wale mbwa, mbwa alikuwepo wanne, wakaanza kunishambulia hapo, kawa napiga kelele, mbwa wenyewe kawa anapiga kelele, lakini sikupata msaada. Ilikuwa majira ya saa 3 ya usiku, nimeanza kushambuliwa na hao mbwa. Ikafika muda wa saa 8, yule mbwa mkubwa ndo akawazuia wale mbwa wengine kuendelea kunishambulia. Yule mbwa mkubwa akalala na mimi pale kuwazuia wengine, wenyewe wamekuja kuniokota saa 9 ya usiku.
Sasa ina maana kwamba kelele zako zilikuwa hazisikiki na watu ili waje wakuokoe?
Hapo ndo nashangaa Samia, wakati kelele nilikuwa napiga kelele tu za kutosha, nikiwa naomba msaada nisaidiwe, na mbwa wenyewe alikuwa anapiga kelele, ila sikufanikishwa na msaada wowote. Mimi sijui, maana baada ya hapo nguvu ziliniishia, ndo nikaona tu kaja Mchina kanipakiza kwenye gari hapo, kanipeleka kituo cha Mkuranga.
Kituo cha Mkuranga polisi au wapi?
Kituo cha Mkuranga polisi kwa Pwani. Ndo akanipeleka hapo, hawakunifikisha kituoni, kapaki pembeni, akashuka kaenda kukata PFC, lakini polisi wa Mkuranga hawakuniona, walitoa tu hiyo PFC, ndo nikapelekwa moja kwa moja Muhimbili. Kupelekwa Muhimbili, kufika mapokezi pale, jeraha la kwanza kutibiwa ilikuwa ni kushonwa mdomo, ndo pale pale mimi nilipoteza fahamu.
Ehe, baada ya kupata fahamu ikawaje?
Baada ya kupata fahamu nikakuta wamenibwaga tu pale Muhimbili, siwaoni. Wamemleta tu mtu wa kuja kuniuguza, simjui wala anijui. Ndo baada hapo nimelazwa Muhimbili mwezi mmoja na wiki moja hivi, ndo wakaja wakalalamika gharama kubwa pale, ndo nikatolewa Muhimbili, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani wakanitafutia kuna defensa hadi karibu tu, nikaendelea kuna matibabu pale, nikalazwa siku 14. Baada ya kulazwa siku 14 na pale wakaona gharama kubwa, akawa namuomba huyo dokta apunguze dawa baadhi na sindano alizoniandikia. Ila yani baada ya hapo hawakunijali na waliona pale gharama kubwa, hawakulipa hata deni. Nadaiwa 351,500. Walinitoa akanipeleka hospitali ya zahanati Soweto pale hospitali ya masista.
Ndo pale wakapendelea bei nzuri, lakini matibabu kama mabovu, maana wakifunga kama leo, kesho sifungii, kwa vidonda vikaendelea kuoza. Na mimi nikaamua nirudi pale pale walivyoona gharama kubwa pale Vikindu, hospitali ya Vikindu zahanati. Ndo baada ya kurudi pale na wao ndo wakakataa kuendelea kunihudumia pale. Sasa mimi kurudi kule wanakotoka wao, mimi vidonda kama vinaoza, nikaamua tu nimwombe huyo daktari anitibie hata kwa deni, ila nikipona nitajua namna ya kumlipa yeye. Ndo kaniamini hadi sasa hivi bado nadaiwa, na hapo ndo hadi kufikia unafuu huo ndo nimepona kwa nani kwenye hiyo zahanati hapo. Hilo tukio lilitokea mwezi wa 5 mwaka jana tarehe 23 saa 3 ya usiku. Wachina baada tu ya kubishana hospitali toka pale alinitelekeza, mimi sina mawasiliano nao tena.
Baada ya kufika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya alichokifanya aliitisha kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya, nadhani yote ilikamilika, na sisi tukawepo na Mchina akawepo. Tulichokizungumza pale ni kwamba tukio zima lilianzaje na mpaka sasa limefikiaje na kipi kifanyike. Kwa hiyo sasa, kama sisi ndugu wa mgonjwa, tulichokuwa tumekiomba kwa mkuu wa wilaya, kutokana na huyu Mchina ni msumbufu, alafu ni mjeuri na hana utu, na vile vile tukio hili kwa uthibitisho wa polisi wenyewe wa Mkuranga wanasema hili ni la tatu. Kwa hiyo ni mazoea ya huyu Mchina kukamatisha mbwa wanadamu ambao ni wafanyakazi wake, na mara nyingi wale polisi walisema wanamalizana na wale wanaong'atwa na wale mbwa pale pale polisi, analipa milioni 3, milioni 4, wale wanaondoka. Kwa hiyo hata hili alitegemea kwamba nadhani litaisha katika mazingira hayo hayo. Kwa hiyo sisi tulichokiomba pale katika ile kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mkuu wa wilaya, tukamwambia kwamba sisi tunachoomba huyu, kwa sababu kaonyesha kuwa hawezi kumhudumia huyu mjomba wangu, basi ikiwezekana alipe fidia, sisi kama ndugu tumuhudumie sisi wenyewe, kwa vile tunaweza sisi wenyewe kuhangaika hivyo hivyo kishida shida, basi si vibaya tukamalizia hili zoezi la kumhudumia huyu, kwa sababu kaishakuwa kilema kama hivyo unavyomuona, mkono ushalemaa, sikio hana. Na vile vile tumekwenda Muhimbili, daktari akasema, akapima, wakamfanyia check up ya vitu vingi ikiwemo damu, kaonekana damu yake ina shida, kuna bakteria. Kwa hiyo kuna sindano fulani anakuwa anachoma kila baada ya muda anapoanza kujisikia hali fulani kama ya kuchanganyikiwa, na huwa inamtokea hata usiku, na mgongo huo unamuuma sana. Tunaomba ikiwezekana huyu amalizane hata kisheria, tuite wanasheria, basi amlipe huyu. Akaulizwa mjomba akasema ni hivyo, mimi naomba tu anilipe. Na hilo swali aliuliza mkurugenzi wa halmashauri ya Mkuranga kwamba Juma, unatakaje? Akasema mimi nataka anilipe ili kama kujitibia nitajua mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini cha ajabu mkuu wa wilaya alikataa kwamba asilipwe, ila huyu Mchina apelekwe mahakamani. Tukasema sawa. Kwa hiyo na OCD naye akasema apelekwe mahakamani Mchina. Kwa hiyo akapelekwa Mchina mahakamani. Anapelekwa Mchina mahakamani, anakwenda kufunguliwa kesi ya jinai ambayo huyu mpwa wangu haimsaidii kitu kutokana na shida aliyoipata. Kwa hiyo ile kesi ina mhukumu tu yeye mwenyewe Mchina kama ni adhabu, nadhani tunafahamu kesi ya jinai. Ehe. Kwa hiyo kwa sisi ndugu tukawa tunashangaa tufanye nini, kwa sababu asilimia kubwa sheria hatuzijui, na tunayeenda kushtakiana naye ni mtu mwenye kiwanda, ana fedha.
Akaleta wakili Muhindi, sisi wakili hatuna. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndio kulipoanza shida, kwamba sasa hakuna mawasiliano, hatujui kwamba tunafanyaje, huyu haki yake mpwa wangu anaipataje. Ile kesi haijakwisha, ila imesimamishwa na wao wenyewe, kwa sababu ile kesi ilionekana imefunguliwa na wao wenyewe, mkuu wa wilaya pamoja na tuseme sijui na kamati yake, umeona ehe. Kwa hiyo wameisimamisha kwa sababu ushahidi hawajaukamilisha. Kwa hiyo akasema tuisimamishe, tukikamilisha ushahidi basi tutaendelea nayo.
Na imesimamishwa tangu lini mpaka?
Imesimamishwa toka mwezi wa 11. Imesimamishwa toka mwezi wa 11 mwaka.
Tangu mwezi wa 11 mwaka jana mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea. Nikajaribu mimi kurudi tena kwa mkuu wa wilaya kumwambia, bwana wewe unachukuliaje hili jambo la huyu kijana? Je, ingekuwa ni kijana wako kafanyiwa tukio kama hili, ina maana ungemtazama tu? Akasema nalishughulikia. Cha ajabu, kuanzia hapo linapigwa danadana, mara yeye niko safari, mara atalishughulikia dasi ambaye ni katibu tawala. Ukifika kwa katibu tawala hakuna anachoelewa, anakwambia mimi, yani unashangaa, anakwambia bwana, mimi nilikuwa sijui hivi. Kwa hiyo mnabakia kusumbuliwa tu. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, mnakwenda unarudi hivyo, mpaka tukaona sasa inatosha, hapa msaada hakuna. Kwa hiyo hapa cha msaada sasa labda tuutafute katika watu wengine. Na nilijitahidi kwa kweli, niliweza kupata mpaka namba ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Waziri. Ikafikia mpaka hatua nikasema ngoja twende kwa waziri mkuu. Tukatoka tukaenda kwa waziri mkuu, kwa sababu nikajua wizara ya kazi iko pale, labda tunaweza tukapata mawazo pamoja. Huyu kaumia mazingira ya kazi, si ndivyo? Lakini kaumia eneo la kazi, lakini sio mazingira ya kazi. Eneo ni la kazi, lakini sio mazingira ya kazi. Umeona? Lakini kasema hebu twende labda pale tutapata labda chochote. Tukaenda pale tukakutana na, akaweza naye kutushauri kwamba hili jambo ni kweli mmelileta hapa ni sahihi, lakini hili jambo vema muende kwenye wizara ya kazi. Hebu nendeni mkaonane na kamishna wa kazi. Tukaenda hapa Akiba hapa. Tulipofika pale tukapanda juu, tukakutana na mama mmoja ndio kamishna wa kazi, sababu aliweza kutuonyesha mwanga. Akasema, je, hii kabla ya hili tukio huyu Mchina na hii kampuni yake ya Zhongfu walijisajili kwenye mfuko wa nini ule wa WCF?
Ule mfuko wa
Kasema kwa kipindi hicho alipopata tukio huyu alikuwa hajajisajili. Je, huyu ana bima? Aliwakatia bima wafanyakazi? Hakufanya hivyo. Akasema basi sisi ndio tulikuwa tunawatafuta watu wa aina hiyo, lakini tukio zima ni kwamba huyu kijana kapata tukio, nanukuu maneno ya huyo mama kwamba huyu kapata tukio hili eneo la kazi, lakini sio mazingira ya kazi.
wewe kamishna
Kang'atwa na kitu hakihusiani na kazi. Kwa hiyo hiyo ni swala jingine. Kwa hiyo mimi nachowaomba, kila mnamopita fanyeni kuweka kumbukumbu, kwa sababu hii ni swala jingine. Laiti ingekuwa ni nyinyi Mswahili umelifanya jambo hili kwenye nchi za wenzetu, nadhani saizi huko kwenye kifungo.
mbaya sana.
Lakini kwa sisi hapa inasikitisha kuona viongozi wanaliona jambo kama hili alafu wanalinyamazia, wanalichukulia kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nachowashauri kwamba nendeni kwenye ngazi nyingine, kwa sababu hili jambo ni kweli limetokea katika eneo la kazi, lakini sio mazingira ya kazi.
Ngazi nyingine
Alituambia tuende kwenye ngazi nyingine ambazo za juu zaidi, ambazo zinaweza zikatusaidia. Kwa mfano za Viongozi wa kiserikali, kwa sababu hili ni tukio sio la upande wake. Ehe, alichozungumza yule mama. Kwa hiyo baada ya hapo tukatoka, tukarudi kwa mkuu wa wilaya. Kwanza tukampigia yule afisa wa pale waziri mkuu, akatuambia na washauri, hebu rudini tena kwa mkuu wa wilaya muone atasemaje. Nawaambia tumeambiwa ofisi ya waziri mkuu imekwambia kwamba wewe unaweza ukalimaliza hili jambo. Tukarudi tukampa hiyo taarifa, lakini yule bwana akakiri, akasema ni kweli naweza kulimaliza na nitalimaliza. Leteni barua ya ndugu kwamba inaothibitisha kwamba mpaka sasa hivi hawa Wachina wametelekeza chochote, hawana msaada toka kwenye tukio. Kwa hiyo tukaandika ile barua vizuri tukampelekea. Lakini cha ajabu, toka tumepeleka ile barua mwaka jana mpaka leo hakuna majibu. Ukimpigia simu atakwambia bwana, niko kwenye korosho napatanisha huku wakulima na wafugaji. Kwa hiyo hili jambo limetupwa. Sasa tukaona hapana, kama hili jambo limetupwa, nchi hii na viongozi, basi tutaomba hata kwa Mheshimiwa Rais atusaidie ili kijana wetu aweze kupata haki yake, kwa sababu kaishalemaa na hatuna uthibitisho kama kalemaa, kwa sababu ule mkono wake hatujaweza kupeleka kwa maprofesa madaktari wakaweza kuufanyia utaratibu kama unaweza ukarudi katika hali yake. Na hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu fedha hakuna, na aliyofanya tukio hilo hataki kutoa fedha. Kwa hiyo tukasema hapana, basi tutaomba hata kwenye vyombo vya habari ili jambo lifike kwa Mheshimiwa Rais aweze kumsaidia mjomba wangu.
Kwa hiyo wewe kwa kumalizia kama rais au wasaidizi wake wanasikia habari hii, unataka kumwambiaje rais?
Nataka nimwambie kwanza kitu kimoja. Tunamshukuru sana kwa kujali watu wake wanyonge. Tukio mengi kwa sababu kuna viwanda pale. Sasa Mheshimiwa Rais anataka nchi iwe ya viwanda, lakini wananchi wake watakuwa vilema. Watu wanakatika mikono kule Mkuranga, wanakatika vidole. Sasa kwa hali hii nchi itafikia wapi kama vijana wanakuwa vilema? Kwa hiyo watendaji ambao wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais wawe wazalendo, wajali watu wao, kwa sababu bila ya sisi wao hawawezi kukaa pale. Kwa hiyo wito wangu kwa Mheshimiwa Rais, kama ataipata hii na atanisikia, naomba atusaidie kijana wangu Juma aweze kupata haki yake.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo.